Mkutano umefanyika katika kata Boikene ndani ya ofisi ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini DRC MONUSCO mjini Beni, moja ya miji mitatu mikubwa ya jimbo la Kivu Kaskazini. Mbali na changamoto ya vita, jimbo la Kivu Kaskazini linakabiliwa pia na janga la habari potofu za uongo na matamshi ya chuki, hasa kwa takribani miaka 10 baada ya kuwasili kwa mitandao ya kijamii na simu za kisasa katika eneo hili. Benjamin Simoni, mwakilishi wa muungano wa mashirika ya vijana yanayojikita kwenye masuala ya usalama mjini Beni, alishiriki katika mijadala ya mkutano na anaelezea mapendekezo waliotoa kwa tume ya Umoja wa Mataifa, akisema Conseil de Sécurité anamaanisha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na PAM anamaanisha WFP, shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani.
Pendekezo zilikuwa nyingi sana, lakini za muhimu na za msingi ili kwa kuweza kupiganisha habari za upotofu na za uongo, na kwa upekee kulingana na kazi za MONUSCO hapa kwetu Beni, tulisema ya kwanza mazungumzo kuhusu kazi za MONUSCO ambao wamepewa na Conseil de Sécurité isikuwe ni mazungumzo tu yenye ni MONUSCO ambao inatapanya, iwe mazungumzo yenye MONUSCO na serikali ya Kongo waungane wakizungumzia wakazi wajue ni nini MONUSCO inapaswa kufanya na kazi ambazo MONUSCO inafanya ni kazi gani, ili kuwe hiyo uhakika. Na ile ambayo ingine tuliweza tukitakia ni kusema kazi ambazo zimefanyika na shirika za Umoja wa Mataifa isikuwe ni kazi ambazo kila mtu kwa upekee, sijui kama ni PAM, kama ni UNICEF, sijui mashirika zile zingine zisifanye kazi kwa upekee na zikitupilia maswala za kupiganisha habari za potofu na habari za uongo, lakini wafanye iwe maswala ambazo tukikutana na washiriki wote ambao wanatumika na hizo mashirika za Umoja wa Mataifa wanazungumzia kila mara jambo fulani, nukta fulani kwa kupiganisha habari za potofu na habari za uongo.
Bwana Benjamin Simoni anaendelea akisema,
Na kwa mwisho tulikuwa pia na wale ambao ni wapasha habari ambao wanakuwa kabisa ni warafiki wetu wa karibu kikazi, sisi ambao ni mashirika ambazo tunafanya kazi kwa nukta fulani fulani, swala za amani, za vijana, wasichana. Tulipendelea habari hizo ambazo MONUSCO kupitia chombo chake Radio Okapi waweze kuona namna gani kazi hizo za kuweza kuzungumuza na kupana habari ziweze kutoka kwenye Radio Okapi zifike kwenye maredio zetu za kando kando hapa kwetu mjini Beni, na waweze kuwapatia msaada ambao ni wa muhimu sana, ili waweze kutapanya hizo habari bila tu kwa lugha ya Kifaransa, lakini wakuwe na hiyo uwezo ya kutapanya hizo habari kwa lugha ambazo ni za kwetu hapa, Swahili, Kinande na zinginepo.
mkutano huo uliandaliwa na idara ya Umoja wa Mataifa wa Ulinzi wa Amani, kitengo cha uadilifu wa habari, ambapo Kanali mstaafu Diouf Babakar akizungumza kwa niaba ya ofisi hiyo amesema watahakikisha yaliyotolewa na wakazi yanazingatiwa na Umoja wa Mataifa.
Et l'échange ici a montré en fait que
Mazungumzo hapa yameonyesha kwa kweli kuwa kuna majawabu mengi na mawazo mazuri ambayo tayari yanaendelea katika jamii. Tumezingatia kwa uangalifu maoni yao yote na mapendekezo yao. Kwa kipekee walizungumza juu ya ujumuishaji wa shirika ambalo lazima wafanye kazi kwa pamoja, mshikamano katika ngazi ya jamii hata ndani ya MONUSCO. Mambo haya yanazingatiwa vyema. Basi ni hilo ambalo nimelishika zaidi ndani ya mkutano huu tuliofanya leo.
je retiens le plus dans cette rencontre que nous avons organisée aujourd'hui.
Ikumbukwe kuwa Umoja wa Mataifa kupitia MONUSCO ulianza miezi kadhaa iliyopita kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari na kuongeza uelewa kwa wakazi wa DRC, hasa wale wa majimbo ya Kivu Kaskazini na Ituri, kuhusu mapambano dhidi ya upotoshaji wa habari na matamshi ya chuki. Kutoka Beni, jimboni Kivu Kaskazini Mashariki mwa DRC, mimi ni George Musubao, UNNews.